Kanisa. Bwana Yesu asifiwe kwa wote kwa ujumla. Ninamshukuru Mungu wa madhabahu aliyenipa kibali kusimama mbele yake. Ninambariki na kumtukuza. Ninamshukuru Apostle Furaha kwa kunipa kibali kusimama mbele yenu. Mungu wa mbinguni aendelee kukuinua. Nakushukuru mama mchungaji kiongozi kwa kuniombea. Mungu akubariki. Bila maombi yenu hatutaweza kusimama mahali hapa. Tunategemea maombi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu kwa neno la Mungu, Zaburi ya 20. Zaburi ya 20. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalia kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tuziteke bendera zetu. Bwana akutimizia matakwa yako yote. Sasa najua ya kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu toka mbinguni, toka mbingu zake takatifu, kwa matendo makuu ya wokovu ya mkono wake wa kuume. Hawa wanataja magari, hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Bwana amuokoe mfalme, utuitikie siku tukuitayo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama mbele yenu, nilikuwa sijui mimi kwamba nimeandaliwa kusimama, bali Roho Mtakatifu ni mwalimu, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Anitie nguvu na aniwezeshe ili niweze kuleta ujumbe sahihi mbele zenu na muweze kuusikia na kuukubali na muweze kufunguliwa kwa kupitia ile neno. Bwana yetu apewe sifa. Anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Tumekuja mahali hapa maana tuna dhiki nyingi. Kila aliyefika mahali hapa ana dhiki. Huenda una dhiki juu ya watoto wako, una dhiki juu ya ndoa, una dhiki juu ya biashara, una ugonjwa ambao umesababisha umekuwa dhiki kwako. Lakini amini ya kwamba Mungu siku ya leo ataenda kukuondolea hiyo dhiki iliyoko ndani yako. Mungu ataenda kukausha hiyo dhiki ndani yako, maana kila kinachokutesa ni dhiki kwako. Anasema Bwana atakujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Dhiki yoyote ambayo inakutesa siku ya leo Mungu atakufungua. Dhiki yoyote ambayo imekuwa mzigo kwako, imekuwa mwiba kwako, amini ya kwamba Mungu siku ya leo ataenda kukuondolea hiyo dhiki. Dhiki yoyote ambayo imekuwa mzigo kwako, imekuwa ukuta kwako, imekuwa ukuta ndani ya moyo wako na ndani ya familia yako, siku ya leo Mungu ataenda kuiondoa hiyo dhiki. Siku ya leo Mungu ataikausha hiyo dhiki ndani ya maisha yako. Amini tu kwamba hautaondoka na hiyo dhiki uliyokuja nayo, hautaondoka na huo mzigo uliokuja nao, hautaondoka na huo ugonjwa uliokuja nao. Siku ya leo mkono wa Mungu utaenda kukuinua, mkono wa Mungu utaenda kukuponya, mkono wa Mungu utaenda kukuvusha, mkono wa Mungu utaenda kukubadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Amini ya kwamba mkono wa Mungu ulio hodari utaenda kukuvusha katika kila eneo unalopita. Mkono wa Mungu utaenda kukufungua, mkono wa Mungu utaenda kukuponya. Anasema akupelekea msaada toka patakatifu pake, akupelekea msaada toka patakatifu pake. Na amesema atazikumbuka sadaka zako. Ni nani aliyesema atazikumbuka sadaka zako? Ni huyu Mungu unayemtolea kila wakati. Sadaka yako ni nini? Aangalii pesa, anaangalia moyo wako. Anaangalia moyo wako uliojaa unyenyekevu, moyo uliojaa utii, moyo uliojaa upendo, moyo uliojaa amani. Ndio moyo Mungu anaotazama, ndio sadaka Mungu anaotazama. Angalii moyo, angalii sadaka, angalii sadaka unayoitoa madhabahuni. Sadaka yako ni moyo wako, sadaka yako ni muda ulioutoa kuja mahali hapa. Amini ya kwamba Mungu ataenda kukumbuka muda wako. Mungu ataenda kukumbuka huo moyo unyenyekevu uliokuja mbele zake siku ya leo. Amesema ataenda kufanya yeye peke yake, na amesema sadaka yoyote uliyoitoa madhabahuni, amesema atakumbuka. Sadaka yako itapiga kelele mbele za Mungu, itaenda kukausha msiba ndani ya maisha yako, utakausha ugonjwa.
Kulia mbele za Mungu siku ya leo. Lazima tutaonekaniwa, lazima tutafunguliwa, lazima historia ya maisha yetu itabadilishwa kwa sadaka unayoitoa madhabahuni. Sadaka unayoitoa madhabahuni itaenda kupiga kelele mbele za Mungu. Na anasema, na akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako, atakujalia Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe atakujalia siku ya leo. Atafanya jambo jipya maishani mwako. Ataigeuza historia ya maisha yako. Atageuza historia ya mji wako. Atageuza historia ya ndoa yako. Atageuza historia ya kila jambo la maisha yako. Lazima akageuza hiyo historia mbaya ambayo umekuwa ukiitwa kila wakati, umekuwa ukibezwa, umekuwa ukidharaulika, umekuwa ukinena mabaya. Lazima sadaka ikanene. Lazima sadaka ikapige kelele mbele za Mungu. Anasema na tushangilie wokovu wake kwa jina la Mungu wetu, tuzitweke bendera zetu mbele za Mungu. Bendera ni nini? Maombi yako ndiyo bendera mbele za Mungu. Peleka maombi yako msalabani ukimwambia Mungu, naomba ukanijibu. Mungu, naomba ukasikie kilio changu. Mungu, naomba ukasikie kulalamika kwangu, maana amesema yeye atazikumbuka sadaka zako. Anasema na sasa tujue kuwa Bwana amuokoa masihi wake, amjibu toka mbingu zake takatifu. Masihi wake ni nani? Ni wewe uliyeketi mahali hapa siku ya leo. Yeyote aliyeketi mahali hapa siku ya leo, hata kama ni ule mtoto mchanga kabisa, ni masihi wa Mungu. Ndio maana umeketi katika kiti hiki. Hiki kiti kimeombewa. Kwa hiyo kila aliyeketi katika kiti hiki siku ya leo, yeye ni masihi wa Mungu. Amesema atamuokoa. Atamuokoa. Atakuokoa wewe uliyefika mahali hapa siku ya leo. Atakuokoa wewe uliacha mambo yako yote na kuja mahali hapa siku ya leo. Amesema atakuokoa. Atakuokoa katika taabu zote unazozipita. Atakuokoa katika mapito yote unayopita. Kilio unacholia Yesu mwenyewe amesema siku ya leo atakuokoa. Siku ya leo atakuketisha patakatifu patakatifu pake. Atakuheshimisha kila mahali utakapokanyaga, lazima Mungu akuheshimishe. Ataiheshimisha familia yako, ataheshimisha ndoa yako, na kila jambo utakalolifanya lazima Mungu akaliheshimishe. Ni Mungu mwenyewe amesema lazima akafanye, na Mungu wetu si muongo. Yeye ni Mungu wa kweli, na asemi yeye si kama mwanadamu, wala haombi msaada kama mwanadamu, wala hajuti kama mwanadamu. Yeye ni Mungu wa kweli. Yeye ni Mungu mwenye nguvu na uweza, aliyemuumba mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake. Tunyenyekee chini ya mkono ulio hodari, maana amesema atatukweza kwa wakati wake. Tunyenyekee. Sisi tunatakiwa tuwe na moyo wa unyenyekevu. Ukimnyenyekea Mungu lazima atakuinua. Ukimnyenyekea Mungu lazima atakuheshimisha. Ukimnyenyekea Mungu lazima atakukubalisha katika kila jambo utakaloliendea. Tuwe na moyo wa unyenyekevu, watu wa Mungu. Tuwe na moyo wa unyenyekevu unakuja kuja imani. Tuwe na moyo wa unyenyekevu unapokaa, saa ni saa ya kumwita Mungu. Tuwe na moyo wa unyenyekevu, maana Mungu anapendezwa na moyo uliojaa unyenyekevu, moyo uliojaa upendo na amani. Ndio moyo Mungu ambao anapendezwa nao. Anasema hawa wanataja magari, hawa farasi, bali sisi tunataja jina la Mungu.